Sasa Uislamu unataka quality, sio quantity, viwango vya mambo. Kwa hiyo tulisema kuna jihadu alkalimi, jihadi ya maneno. Kalimatu ni neno, eh? Ndo kama hii tunayofanya sisi, tena ndo tuko early stage, watu wanatikisika. Ndo ile kiwango cha mwanzo alichoanza Mtume alipoambiwa afikishe dawa ya Mungu, alifanya nini? Hakuwa na jeshi, hakuwa na silaha, hana pesa. Alichokifanya ni kampeni tu kuwashawishi, jamani, seni viumbe, yuko Mungu aliyetuumba, atatufufua, ogopeni kufanya makosa, mtakwenda motoni. Kampeni ya kumhamasisha mtu mwenzio, hiyo pia ni sehemu moja katika sehemu za jihadi. Yaani hizi ziara ndo zinaamsha watu. Unakwenda sehemu nyingine watu hata hawaelewi tunaongea nini, ukimchambulia mambo ndo wanagubuka, ala, kumbe ndo hivyo basi, mimi siutaki, eti hauna maana. Lakini kabla hujamwambia haelewi. Watu wetu wanaburuzwa tu, hawafahamu jambo. Mtu anakataa tusiwaambie watu kwa sababu wataelewa, na yeye hataki waelewe. Huu ungwana kweli jamani? Nyie mnauridhia huu? Sasa mtakoma kusikiliza au mtaendelea? Haya basi, shauri yenu hiyo. Ni ngoja utaulizwa kwanza, lakini leo siulizi, maana yake maafandi wapo hapa ndo wananichukua. Leo siulizi leo. Labda mseme wenyewe, lakini mi siulizi. Unajua huyo afandi kaja kuchukua hapa, alafu akachuje wapi nimekosea, wapi nimetukana, wapi nimekashifu. Kwa hiyo leo sitaki nifanye makosa. Kwanza nisikilizeni basi, simaliza kusema. Hiyo ni jihadi sehemu ya kwanza, ni kampeni ya mtu na mtu, watu wazinduane, wafahamishane mambo. Wakishafahamu watakuwa wana uwezo mzuri wa kupanga na kuchagua lipi liwekwe wapi na lipi liwekwe wapi, lipi litangulizwe mbele na lipi linahitaji kuwekwa nafasi ya pili. Uislamu umetufunza hivyo. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Mungu mwenyewe ni mzuri, sio kwamba anakubali tu kila mnachomfanyia. Hakubali isipokuwa kitu kiwe kizuri. Kwa hiyo ili kitu kiwe kizuri, lazima tupeane elimu ya kufanya mambo vizuri. Kwa hiyo mkiambiwa mje mje, wasikutisheni hawa, na wao wenyewe pia waje. Mengefurahi kama leo wangekuwa wapo wanazunguka, tukawaambia na wao angalau wakaelewa. Wanapewa amri iliyokuwa haina kichwa wala miguu, wenyewe kuikataa amri kwa taratibu zao hawawezi, na ukiwaambia wanaona amri yenyewe haitekelezeki, wanakuwa wako kwenye dilema. Mimi naomba kitu kimoja tu, dua kwa Mungu na nyinyi muitikie amini. Naomba dua, eh? Naomba mie ndo niwe shahidi wa kwanza. Kama yataanza mauaji, bora nifemie mwanzo, mengine nisije nikayaona yaliyopo. Ishakubaliwa dua yenu inshallah. Leo ndo nimekuja hapa nikaona kama wataanza jamaa kutwanga zile shaba, basi mimi nianguke mwanzo, alafu tena mengine yanobakia nyie mkawaachia, mtawaachia. Kwanza mnautaka? Aya, basi msimkere afandi, afandi anautaka yeye. Msimkere afandi mwenzetu, hana majungu. Leo atuvumilie na nyie mumvumilie, ndo utu. Haya, la pili katika mambo ambayo ni muhimu kwenye jihadi, aljihadu taalimi, ni jitihada au juhudi za makusudi za kuwaandaa wanajamii kitaaluma. Nyie mmesikia hapa jinsi wenzetu wenetu karibu 3,000 wale walivyofutiwa mitihani, eh? Kwamba hawa ndugu zetu tunaosema ndugu zetu, hata sisi kusoma wao hawataki. Wanatubana katika elimu ya juu ili tuwe mbumbumbu watutawale. Wanatupa frustration sana kwa kweli.
Sasa sisi tunapaswa kukaa vizuri, tukaratibu idadi ya watu wetu, mahitaji yake, mahitaji ya watu wetu kitaaluma. Si tunahitaji mainjinia, tunahitaji watawala, tunahitaji walinzi, tunahitaji kila kitu. Kwa hiyo kuwe na mpango, utaratibu wa kitaaluma kuwaandaa watu katika jamii yetu.